Kajala Masanja ambaye ni msanii lakini pia alikuwa ni baby wa Harmonize ameweza kushare moment akifurahia zawadi kutoka kwa mpenzi wake. Zawadi hizi wengi wametafsiri kwamba ni nani ambaye ameweza kumnunulia zawadi hizi, au si bwana? Na kama unavyojua ni kwamba tayari aisha break up pamoja na Harmonize. Ni nani ambaye yupo nyuma ya pazia, ambapo tunaona anamsponsor mwanadada huyu na pia kuweza kumpatia zawadi anazozipenda. Kitu ambacho Kajala huwa anapenda sana katika zawadi zake, kusikosekane perfume. Unakumbuka hata kipindi cha nyuma ambacho Harmonize alikuwa akinunua zawadi, basi lazima amnunulie perfume, kwa sababu Kajala hakuna kitu ambacho anakipenda zaidi ya perfume, lakini pia anapenda sana chocolate na vitu vingine. Unaona katika hii zawadi tunaona Kajala ameweza kushare hii zawadi akiwa amepewa na bibi wake, na pia mwenyewe akasema kwamba thank you baby, au sio? Akisema thank you baby, ikimaanisha kabisa kwamba aliyemnunulia ni mpenzi wake. Sasa hapa mashabiki wanachanganyikiwa ni nani atakuwa amemnunulia zawadi hii, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Harmonize yupo na Laika kutokea pale nchini Uganda, lakini wengi nasema Laika ni rafiki yake kwa sababu yeye alimuita Banange. Banange kwa Kiuganda maana yake ni rafiki. Kwa hiyo kama ni rafiki basi hakuna mapenzi pale. Kwa hiyo hizi zawadi kuna mtu mmoja akasema kwamba yawezekana hizi zawadi kanunua Harmonize na pia akaanza kumtumia Kajala, kwa sababu najua bwana itakuwa ni kitu ambacho kuna namna moja ama nyingine kutofahamu kwamba ni nani ambaye amemnunulia zawadi Kajala. Lakini mimi nakusanua hapa, aliyenunua hizi zawadi ni Harmonize na aliyemnunulia hizi zawadi ni mtu anayemfahamu sana Kajala, kwa sababu huwezi kununua zawadi ambayo anaifahamu Kajala, anaipenda Kajala pasipokuwa katika mahusiano naye. Na tunaona katika zawadi alizokuwa anamnunulia sana Harmonize, alikuwa anapenda sana kumnunulia perfume. Unanielewa hapo vizuri mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo inawezekana hizi zawadi kamnunulia Harmonize, lakini pia ili aweze kuenjoy maisha, kwa sababu ifike stage watu waweze kuenjoy maisha, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe Harmonize anasema kwamba yeye ame move on, lakini sasa hatuwezi jua nyuma ya pazia mambo gani yanayoendelea kati ya hawa wawili, kwa sababu tunaona kumwachia range sio kitu kidogo, na kuachiwa range Kajala pengine labda kuna agreement pengine wameweza kukubaliana, au sio? Wewe una maoni gani kuhusiana na zawadi mpya alizonunuliwa Kajala? Unahisi ni Harmonize amenunua au mwingine? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.